Zao. Leo wanawake zetu, ndugu Muislamu, ndani ya manyumba zetu pia eti wana support timu za mpira. Na si hayo tu Waislamu, leo mara asafu shadid, maradhi haya yamekwenda yameingia mpaka kwa mashehe. Mashehe pia eti wana support timu za mpira. Kama kuna mmoja kule Nairobi, World Cup ilipoanza, kabla ya World Cup alisimama juu ya mimbar siku ya Ijumaa kama leo, anatoa khutba, yeye ni khatibu yani. Basi katikati ya khutba akatoa simu yake ya mobile, simu yake ya rununu ambayo ina cover, imekaviwa na cover ya timu mojawapo kule Uingereza ambayo inaitwa Arsenal. Juu ya mimbar anawaambia maamuma, angalieni simu yangu jamani, mimi vile vile na support timu ya Arsenal. Wala haula wala quwata illa billah. Ndio wanasema Waingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa huyu ndio imamu, basi Mwenyezi Mungu awahurumie maamuma. Maamuma wako katika hali mbaya sana. Ikishakuwa leo imamu na mashehe wana support timu za mpira, maamuma hali yao itakuwaje? Ndugu Muislamu, vijana wa Kiislamu leo wameacha majukumu yao, wameacha swala, wameacha majukumu yao ndani ya dini yao kwa sababu ya mpira unaoneshwa au unachezwa. Na swala, ndugu Muislamu, sio kama ibada zingine. Muislamu, ibada ya mwanzo ambayo atakayehesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Mtume anasema jambo la kwanza ambaye binadamu Muislamu atahesabiwa nacho siku ya Kiyama ni swala yake. Fa in saluhat saluha jamia amalihi, ikiwa swala yake itavuka salama, basi ibada yake nyingine yote itakuwa itasalimika. Wa in fasadat fasada jamia amalihi, na ikiwa swala yake haitovuka salama, hakuswali ama hakuswali sawasawa kwa namna alivyofundisha Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu hana mchezo hapo. Hutoulizwa zaka yako wala msikiti uliojenga, moja kwa moja ile nari jahannam. Ndio unaona hapa ni Muislamu anawajibika kuswali katika hali yoyote, hata ikiwa ametiwa minyororo utaswali katika hali hiyo. Leo Muislamu umefungwa minyororo miguu na mikono, katika hiyo hali uliyoko ndani yake utaswali hapo hapo. Swala haina sababu bwana. Swala sio kama ibada zingine. Swala sio kama saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ukiwa mgonjwa utabidi umeze dawa, Ramadhani ikisha utalipa. Swala sio kama zaka. Wewe mwenyewe ni maskini, sio lazima utoe zaka, wewe ndio utakana upewe. Swala sio kama hija, ni kwa wenye uwezo peke yao, wewe mwenyewe huna uwezo. Lakini swala unayo uwezo, huna uwezo, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, katika hali yote lazima uswali. Huwezi kutawadha, tayammam. Huwezi kutayammam, utatayamamisha. Huwezi, utaswali hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu anajua nia yako. Huwezi kusimama, utakaa. Huwezi kukaa, utalala. Huwezi kulala, utaswali kwa kufungua macho na kufungua. Hapa nimerukuu, hapa nimeitadili, hapa nimekaa baina julus baina sajatain. Ikiwa huwezi kufunga macho na kufungua, utaswali kimoyomoyo. Swala haina sababu. Lakini leo Muislamu yuko tayari kuacha sala kwa sababu mpira unaoneshwa. Wala haula wala quwata illa billah. Leo ndio Muislamu, muulize Muislamu yeyote, kwanza vijana wao, akutajie majina 10 ya maswahaba. Wacha wale waliobashiriwa pepo, majina 10 ya kawaida tu ya maswahaba. Yule ambaye angalau ana dini dini, atakutajia majina 4, kwa sababu kila siku ya Ijumaa huwa anamsikia khatibu akiwataja hapa juu ya mimbar, wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar al-Faruq wa Uthman. Ikiwa leo Muislamu yuko tayari kujiua kwa sababu ya Arsenal. Arsenal, ndugu Muislamu, kwa taarifa yako wewe Muislamu, inatakana damu yake ichemke Qur'ani, ichemke sheria ya Mungu, ichemke jihad. Si wewe unaweka damu yako unaitia Arsenal ndani yako. Unajua Arsenal kama wanavyosema katika internet, Arsenal, kuna kijana mmoja ambaye amekwenda Uingereza, anaishi kule haswa, tunakunaye Nairobi. Basi yeye kila mwaka huwa anakuja, anasema hivi karibuni timu ya Arsenal ilijengewa uwanja mpya na shirika la ndege la Emirates, lakini kwenye mlango wa Arsenal imeandikwa the best country in the world is Israel and the best beaches in the world Israel. Yani nchi nzuri kuliko zote duniani ni Israel, na sehemu ya kufanyia zinaa beach hakuna kuliko Israel. Ndio unaona asilimia 40 Ya faida ambayo inayopatikana katika timu ya Arsenal inakwenda Israel, damu ya Muislamu inamwagwa, kisha wewe unasema Arsenal iko ndani ya damu yangu, uko tayari kujiua, haupati usingizi, unapoteza appetite. Nini? Arsenal imefungwa. Leo kuna baadhi ya Waislamu ambao wana support timu ya Manchester. Unaijua Manchester ni kitu gani? Manchester United wanajiita wenyewe the Red Devils, washetani, mashetani wekundu. Ushawahi kumuona shetani mwekundu? Hichi ni timu ambayo ilitengezwa kwa malengo ya kuabudu mizimwi. Kisha wewe Muislamu leo unawaona hawa wachezaji wake ndio watu ambaye mashuhuri mbele yako.